Ninapenda kukukaribisha tena katika YouTube channel yangu inayojulikana kama Thom Kavishe Gospel TV. Kama kawaida, tunaendelea kujifunza maneno ya Mungu na pia kuendelea kushirikishana uzoefu katika masuala ya ujasiriamali au namna ya kutengeneza mitego ya fedha. Popote ulipo, ninakukaribisha tena tuendelee kujifunza kwa pamoja. Usiondoke mahali hapa, usiondoke katika channel hii, baki hapa hapa, tuendelee kujifunza. Kuna siku utaona faida yake. Na leo basi somo letu linaendelea ambalo nilikuwa nimelianzisha kusema na wewe mwenye mtaji mdogo sana ambao wakati mwingine umeona ni kama vile hauwezi ukakusaidia. Na leo nataka niongee tena na wale ambao ni watu wa hali ya chini ama mtaji mdogo kama nilivyotaja wakati mwingine kuanzia 100,000 na kuendelea. Sasa leo nataka nikupe sababu. Nataka nikupe sababu au moja ya sababu ambayo watu wa hali ya chini, wafanyabiashara wadogo wadogo, wajasiriamali wadogo wadogo wa hali ya chini sana, moja ya sababu ambayo inawafanya wanashindwa kukuza mitaji yao kwa haraka au wanajikuta wanakwamia pale pale miaka yote, hawezi kuendelea. Sababu zipo nyingi ama zipo sababu kadha wa kadha, lakini leo nataka nikupe sababu moja ambayo unaweza ukaiona ni kama ya kijinga, lakini yawezekana hapo ulipo wewe unayenitazama wakati huu na kunisikiliza, mimi sikufahamu, lakini inawezekana ndiyo sababu pekee iliyokufanya ukakwama mpaka sasa. Ni ipi? Nisikilize. Usipende kukuza mtaji wako au mtego wako wa fedha. Usitake kukuza kwa staili ya kukaanga popcorn. Yaani nisikilize. Yaani kuna watu akishatega mtego wa fedha, anauza matunda, anazungusha nguo za mitumba, amefungua genge, kwa sababu kuna watu ambao wako mbele yake na wengine ni marafiki, wengine ni maklasmenti wake, na tayari walishapiga hatua, wako mbali, anataka awakimbilie. Sasa ndugu, hiyo ni hatari. Sasa nisikilize. Watu unaowafahamu ama matajiri ambao umewahi kuwasikia na wengine unaowafahamu, kila mmoja amefanikiwa kwa namna tofauti na mwingine, au kuna namna fulani kama ya mfanano, lakini hawafanani kabisa. Kuna kundi ambalo limefanikiwa kwa sababu tu si kwamba walikuwa na uwerevu sana wa utafutaji. Wengine yamkini walirithishwa mali na jamaa zao ama wazazi wao, kwa wamerithi. Mwingine alifight kwenye masuala ya elimu, ana mshahara mzuri, maisha yanaenda. Mwingine ni mfanyibiashara, amepatia vizuri kwenye biashara, maisha yanaenda. Lakini vyanzo vya mapato, ungekaa na kila mmoja akakuelezea jinsi ilivyokuwa. Kuna wengine waliwezeshwa na jamaa zao, wengine walikopa mabenki, wengine waliuza rasilimali zao, akaanza biashara fulani, bahati nzuri akatoka. Kila mmoja ana mahali alikoanzia. Lakini nataka nikupe sababu hii. Katika watu ambao wameanza biashara ndogo ndogo au walitega mitego ya fedha katika hali duni na wakatoka au wakafaulu kufanikiwa, kuna namna walipita. Si tu kwamba labda alidunduliza. Kuna ambaye inawezekana aliweza kudunduliza kidogo kidogo akakuza mtaji wake, nao utakuta ni hatua baada ya hatua, hatua baada ya hatua, mpaka sasa ni mtu ambaye sasa ana jina. Lakini wengine waliwezeshwa kivipi? Na hii ndio sababu ambayo nataka nikupe, ambayo imekukwamisha wewe ambaye unanisikiliza na umekwama na hujajua, na inawezekana umefanya hili kosa na mpaka leo Umekwamia hapo hapo ulipo na hujawahi kujua kwamba ni kosa ulifanya wakati ule, kwa sababu hakuna ambaye amewahi kukueleza ukweli huu. Nisikilize. Unapokuwa umetega mtego wako wa fedha, kuna sehemu ambazo huwa unafanya manunuzi. Kama umefuga, kama ni mifugo, kumbuka kuna sehemu unafanya manunuzi ya vyakula. Kama unauza genge, kuna sehemu unanunua kule sokoni vitu mbalimbali ambavyo unauza gengeni. Kama unauza nguo, hali kadhalika, chochote unachofanya. Kama ni biashara ya kioski, kuna sehemu huwa unanunua. Inawezekana kamtaji kako kidogo kameendaenda, labda umefungua kabiashara kako ni ka kioski ni kanini. Kuna sehemu ambako unanunua watu ambao wako mbele yako, wanakuzidi, wamefaulu, yule ndio anayekuuzia, unanunua vitu jumla kwake. Nisikilize ndugu, wale watu wenye maduka makubwa makubwa au watu wanaofuga ambao sasa wamepiga hatua kwenye masuala ya mifugo, hakuna mtu anayefanya biashara yoyote bila kutamani kuona mzunguko mzuri wa fedha. Kila mtu hutega ili aingize kipato, na hakuna mtu anayependa kukaa na bidhaa dukani, gengeni, sijui nini, mifugo, Hakuna mtu anayependa kukaa naye wakati yeye anafuga kibiashara. Nisikilize kwa makini, hii itakusaidia. Unaweza ukaona kama ni ya kitoto, itakusaidia na siku moja utakumbuka tu, siku moja utanikumbuka. Mimi sikufahamu, kuna siku utakumbuka kwamba nilikusaidia wazo. Kuna watu wana utaratibu uko hivi. Mtu anakuja anakuambia, ndugu yangu, mimi nimefungua labda sehemu ya kukaanga chipsi. Sasa mimi ninafuga. Mimi ni mfugaji wa kuku kama klipu zangu zinavyoonyesha na vitu vingine vingine. Sasa mtu anaweza akaja akakwambia, bwana, mimi nina fedha hapa, nina hela ya kununua kuku 10, labda ni 20,000 20,000, basi nina 200,000 hapa bwana, nipe nikachome mshikaki, au nipe mimi natengeneza pale, nina kaofisi kangu bwana ka chips. Maanake huo tayari ni mtego wa fedha ametengeneza. Kumbe huyu mtu mtaji wake ni mdogo, kwa hiyo uwezo wake wa kununua kuku 10 haimaanishi kwamba hawa kuku 10 ndio anaouza wiki nzima. Huyu mtu pengine ana uwezo wa kuuza zaidi ya hapo, lakini mtaji wake ni mdogo. Na wakati mwingine unakuta kwamba ile bidhaa kama ni nzuri inagombaniwa. Mimi ukija ukinunua kuku 10 leo ukataraji na wiki ijayo utawakuta, unaweza ukakuta hawapo, walishaondoka. Hata kama walikuwa ni 200, walikuwa ni 100, wenzako nao wamekuja wamechukua. Na kama bei niliyokuuzia ni bei rafiki ambayo pia inakulipa kulingana na jinsi walivyo, maanake utawakosa, utatafuta sehemu nyingine. Itatarajia huko nako, itategemea huko nako labda wenyewe wamekufanyia bei gani ama umepata bidhaa aina gani. Sasa huwa tunafanya hivi kiubinadamu. Ukinunua kwangu siku ya kwanza, ukaja na tena, ukaja na tena, kuna watu pengine wanaofanana labda na ninachokisema mimi, tupo wengi yamkini. Mimi naweza nikakuuliza, ndugu, kwani wewe si ulikuja hapa juzi, zimepita siku mbili, umechukua kuku watano. Kwa nini unachukua watano watano? Kwa nini usichukue 10? Oh, unajua mtaji wangu bwana ni mdogo, sina uwezo. Sasa ili kukuondolea gharama, na kule unakotoka ni mbali, sasa ndio unakodi bodaboda, unamlipa, kesho umerudi, alafu unalalama kafaida ni kadogo. Chukua 10, lipa kuku watano, chukua 10, nenda kauze. Halafu ukija hapa niletee hela ya hao kuku watano, chukua wengine 10. Sasa mistake ni hii hapa. Huyu mtu unapompa kwa sababu kuna kitu alitamani kukiweka gengeni, kuna kitu alitaka aongezee pale kwenye ofisi yake ama mtego wake wa chipsi au chochote kile anachokiuza. Sasa kwa sababu mtaji ni mdogo na hana uwezo ama hajui popote pa kuweza kupata fedha za kuongezea, mistake anayoifanya, ukimkopesha mara ya kwanza na ya pili, anauza kuku anaisha, ama anauza bidhaa Ile samanake nimetolea tu mfano wa mimi, lakini popote unapochukua, iwe ni mali ya dukani, iwe ni mafuta, ni sukari, vitu gani, anauza ikiisha, anarudi na lugha. Acha mchezo ndugu, sikiliza. Anarudi na lugha. Badala alete fedha, anakuja na maneno kwamba unajua bwana, biashara wiki hii haijaenda vizuri sana, kwa hiyo bwana, nimeuza kuku wale hawajaisha, nimekopesha hawajanilipa, lakini nitajitahidi wiki ijayo nitaleta. Sasa si umeuza ukamaliza. Kumbe alichokifanya amechukua ile fedha ya kuku 10 ama 5 ama 20 uliomkopesha, anapiga pasu, vijana wanasema fedha ya kuku 5 anakuletea kama deni, kama kulipa deni, kwamba bwana, nimeleta fedha ya kuku watano, watano nitaleta wiki ijayo, nisubiri subiri tafadhali. Kumbe wameisha, ila kwa tamaa ya kukuza mtaji wake amechukua ile fedha ya kuku 5, amenunulia bidhaa nyingine, kaongezea pale, kwa sababu kiu yake ilikuwa apate namna ya kuongeza mtaji wake. Hakuna kosa kubwa kama hilo ndugu, yaani hilo ni kosa kubwa mno. Yaani nataka nikupe fakti, yaani hilo ni kosa kubwa mno. Kwa nini? Mimi ninaweza nishuku kwamba umebana hela au nitakuamini, manake sijajua. Naweza nikaamini ni kweli hujamaliza, lakini umetengeneza mazingira ya kunionyesha mimi kwamba sehemu uliyoko biashara hamna. Unaona mistake hiyo? Umetengeneza mazingira ya kwamba nikiendelea kukukopesha kuna siku zitapotea, kwa sababu kazi yako haitoki, hamna biashara. Sasa kama uliko hakuna biashara, niendelee kukuongezea ukapoteze? Manake utatengeneza mazingira ya mimi kukuambia sasa, bwana, kumbe hamna biashara, basi chukua tu saizi ya fedha yako kapambane na hali yako. Hilo ni kosa kubwa. Mimi naita ni moja ya uchawi katika kukuza mtaji. Nisikilize. Ukiuza ukimaliza, ukirudi, eleza ukweli, uwe mwaminifu. Sema hivi, ndugu yangu, wale kuku wameisha au ile bidhaa imeisha na wala haikutosha, na wala haikutosha. Ninaomba niamini tena, niamini tena. Leta fedha zote, sema niamini tena. Nikikuamini na mara nyingine, ukileta fedha zote na ukaonyesha bado bidhaa inatoka, utanitengenezea mimi mazingira ya kukuongezea mzigo. Vipi ndugu, mbona mambo ya kawaida sana haya? Utatengeneza mazingira ya mimi kuona kwamba mtaa ulioko, mtego wako wa fedha mahali ulipotega ni mahali sahihi. Badala ya 10 nitakwambia sasa chukua 20, nenda piga kazi. Sasa hiyo ndio namna ya kukuza mtaji kwa haraka pasipo shida. Lakini wewe unataka kukuza mtaji kwa namna ambayo sio, badala ya kukuza unafungia. Yule mtu anasema huyu mtu inaonekana sehemu aliko sio sahihi, hana walaji wa hiki kitu. Kuna siku nitampa wataoza, kuna siku nitampa zitapotea, kuna siku nitampa naye ataenda kukopesha, watamrusha mtaji, mali zangu zinapotea. Umejizuia mwenyewe. Je, hebu jiulize, hujawahi pita mahali kama hapo? Hujawahi kufanya tamaa kama hiyo ya kujaribu kukuza mtaji wako pasipo idhini ya mwenyewe? Hajakuambia ukimaliza kuuza kaongezee mtaji wako, wewe unachukua unaongeza, afu unakuja na lugha huku ya uongo kwamba hujamaliza. Umezuia mwenyewe. Njoo eleza ukweli kwamba bidhaa imeisha haraka. Utanitengenezea mazingira ya kuona kwamba mtego uliotega ni sahihi, umetengeneza mtego safi. Na mbele ya safari utamtengenezea ule mtu mazingira ya kukuamini, kitu kikubwa sana. Ndugu zangu, watu wengi tunaowaona leo matajiri wenye majina, wengine waliwezeshwa tu. Mimi nafahamu na naongea ukweli huu, Kuna watu hata ukienda unakuta fremu zao za maduka zimefurika, wanauza mpaka jumla, lakini haimaanishi kwamba fedha yote ni ya kwake. Wengine wanawezeshwa, wanaenda kwa matajiri, anawezeshwa mzigo wa mamilioni ya pesa. Mtu anapewa mzigo wa milioni 10 bila hata shilingi, anauza mzigo wote, unakuta labda faida iliyopanda hapo juu ni 500,000, ni 600,000, ni laki ngapi, analeta fedha za wenyewe, anachukua mzigo mwingine. Ndivyo tunavyoishi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini usiwe mwaminifu? Acha tamaa, acha tamaa, uwe mkweli. Ukitaka kufaulu dunia hii, kuna watu wana fedha bwana, kuna watu wana fedha, kuna watu wana fedha ziko benki, lakini ampe nani? Mwaminifu ambaye hatafanya zake. Maana kuna tamaa ya kutoroka na fedha, lakini kuna mtu ambaye hatoroki wala hana nia ya kurusha, lakini ana tamaa ya kukuza mtaji kwa haraka kwa njia isiyo sahihi. Ukiaminiwa mali, ukiaminiwa na wewe jiamini, ukiaminiwa na wewe aminika. Njoo eleza ukweli, sema ndugu, bidhaa imeisha, fedha zako hizi hapa, naomba nipe tena. Utaongezewa tena na tena na tena, mtaji utakuwa na mitego ya fedha itakaa vizuri. Naomba leo uondoke na hii, nenda kafanye hivyo. Kama ulikuwa unakosea, badilisha utaratibu, ondoa hizo mistake, nenda fanya kazi kwa bidii, uwe mwaminifu. Ukiaminiwa na wewe aminika, fanya kazi. Kuna siku utakumbuka kwamba Kavishe ulinishauri kitu na mambo yanaenda. Mungu akubariki, itakuja nyingine. Endelea kubakia hapa, tuendelee kujifunza. Tega mitego ya fedha, usijiite masikini. Wewe sio masikini, una akili timamu, una maungo timamu na kila kitu Mungu amekupa. Na mtaji wa kwanza aliyompa mwanadamu Mungu, mtaji wa kwanza aliyotupa wanadamu ni kuwa na afya njema na maungo salama. Na mimi nataka nikuambie hivi, wewe sio maskini ila uliona vibaya. Wewe sio maskini ila unafikiri vibaya. Anza kufikiri vizuri kuanzia leo. Anza kufikiri vizuri kuanzia leo. Ona vizuri kuanzia leo. Mungu akubariki. Tukutane kwenye kipengele kingine kitakachoendelea. Asante.